Hello, hello, habari zenu? Mko sawa? My name is Miriam Ndulu and this is Sister Talk. I'm so happy and so glad just to be alive, to be at peace, to be happy. It is not a daily thing, it's not normal, it is not, I do not take it for granted. So nashukuru Mungu sana. Thank you guys. Even just to have you people here, always here to listen to my videos. Always there every Monday, people are asking, video iko wapi, video iko wapi, video iko wapi. Thank you people for checking up on me, for always making sure I am doing what I'm called to do, because I believe this is my calling. So thank you. Nashukuru sana. Leo hii nataka niongeleshe wanadada, and I hope this is not going to be a controversial topic, but it is burning in my heart and I believe I need to say it, because there's a time I put out a question tag and someone asked something in regards to this, and so I realized it's something that we need to speak about. So here we go. So leo nataka kuongea kuhusu a lawful marriage. Lawful meaning kwa kanisa or kwa AG or wherever, but a lawful marriage. So are you the one of those people who live with a guy? You just eloped. Wazazi wako hawajui unaishi wapi. Wazazi wako hawajui unaishi hata na mtu, watakushtukianga tu umetokea from the blues, tena unapotea tena unatokea. You those kind of people. It's wrong. It's wrong because you did not give birth to yourself. Better still, you did not bring yourself here on earth. So when you decide to start living with someone, there's one person who you're supposed to make sure knows that you're doing that, and that's God and your parents. These are the two people that should be aware and should approve when you're going to get married. Do not just elope uende uanze kuishi na chali na huko, and then kakinuka huko ndo sasa tunaanzanga kuitwa. Sijui umechapwa huko, sasa ndio wazazi unakumbukagwa. No. Ama ndio sasa unakumbukaga Mungu, unataka kwenda kuomba. Yet when you started that marriage, God was nowhere close to that marriage. Do you know, hata ukienda kwa AG, it is wise mkitoka kwa hiyo AG mrudi mpitie church before mfike kwa nyumba yenu, or mwanzie church mkienda kwa AG. Because kwa AG ni government unaambia umeolewa. But what about God? The government is not going to be in your house when you people are going to start quarreling, when there's storm in your house. Nani atacalm your storm? Make sure you involve God from the word go. Now, just some of us, this didn't happen back then because maybe some of us were not wise enough, ama hatukujua, or circumstance led, one thing led to another and it didn't happen. But now that you know, make it official. Make it official to your parents. You don't have to have a church wedding. Church wedding yaga tu ni do inatumikaga pale. It's not like we mind, but church wedding tu ni starehe, ni sherehe at the end of the day. Hata kwa wedding yako, hata wewe mwenyewe mwenye harusi haunanga hata raha. Enda uulize wenye wameolewa. Ukikuja kuona mapicha na uko like, okay, na ilikuwa haikuwa mbaya, but when you were there ulikuwa na pressure. Sasa ndio ulikuwa unafikiria, he, chakula itatoshea watu. He, hiyo mvua isinyeshe watu wangu wasinyeshewe. He, na madhe amefika, gari zimekam. He, unakuwa na tu pressure. Kuna vitu zinakukula kulaga kichwa sasa, so you don't even enjoy. So harusi hata si yako, harusi ni ya umati. But there's one thing that is for you, and that is God. You need to involve God in that decision. You need to tell God you're going to do this so that he can give you his blessing. So ile siku yenye utakuwa in a storm, yenye siku yenye shida zitakuwa zinakuja, you'll run back to him and tell him, God, ile place yenye nilikwambia nilienda kuna vile hakujaenda vizuri, unaona? And so God can take it up from there. But sasa wewe ulienda ukaolewa kwa kichaka. Hata hiyo hatuwezi itakuolewa, ulienda tu ukaishi na mtu. Hakuna mtu wenu hata mmoja anamjua. Yeye mwenyewe hajui. Kwanza mwanaume anataka kuishi na wewe na hajui wazazi wako. That's a very questionable man. Very questionable. Mwanaume lazima aheshimu mahali umetoka. Lazima atake kuona wazazi wako before aseme anaishi na wewe kwa nyumba yake. Kuna mwanaume mpaka tena mpaka anakuzalisha watoto wawili, watatu, wanne na hajaiona wazazi wako. That is wrong. That is very wrong. Your man should come to your house before you start living together. In fact, if possible, before you start sleeping together. Come to your parents, let your mom approve. My friend, hii dunia ni ndogo. Unaweza enda uanze kulala na mtu alafu ukikuja kuleta kwa wazazi, tena mama yako aanze kujishika kichwa. Oh, huyo sijui ni mtoto wa nani wa nani wa nani, ni wenu. Sasa ona.
Don't skip that part. That's a very important part kwa marriage, and it's the most important part because now you're building a foundation for your marriage. Make sure your God knows that you people are together. Start with God. In fact, before hata useme yes to this man, like I always say, the woman holds the key. No one is married at a gunpoint. So ukisema kama unataka kunioa, utakuja kwanza kwetu na tuenda kanisa kwanza. Trust me, chali kama anakutaka as much as anasema anakutaka, atakuja. Atakuja kwenu na atakuja kuona, atakuja kwa hiyo pastor unataka akuje. Because the woman drives things. Wewe ndio unasema. You must say yes. Akikwambia, "Will you marry me?" You must say yes. Oh. If you don't say yes, there's no marriage. Ataamka tu aende kama kwa heartbroken, lakini ataenda hata kuforce. So it is in the same spirit of saying yes that you'll tell him, "Okay, I'll marry you under this condition." Give him a condition. Since amefika to the point of telling you marry me, it means he wants to spend the rest of his life with you. Na kama atakata those two steps, going to your parents and going to church, call it off. That is not your man. Kuko na shida mahali. Call it off immediately. Go to God, go to your parents. You don't need a big sherehe. You can always just, kwa kanisa kwanza wanasemaga, kwa church yetu wanasemaga, come with a witness. Tutakuja, tutawekelea mikono na mapasta wengine, tutawaombea and you will be hitched. You will be married just like that. God atakuwa amejua mna exist, God atakuwa amejua mnaoana. Kwa AG the same. You just need a witness. Enda kwa AG. Kwanza kama pasta wako ni mzuri, hata unaweza mwambia akuje kwa AG, mmalize kila kitu hapo. So you don't have to spend much. Si lazima. But usiseme hauoi kwa sababu ya expense. Hakunaga expense. Wazazi hata wanaongeleshagwa na mnakaa chini na mnaambiana this and this na tunasema tutapanga, tutakuja lini. And it happens. Sasa isikuwe tena ni kesi. But don't start living with someone if God does not. Ladies, you hold the key. Wewe ndo kusema. Speak to your man before you start living with your man. Trust me, senye anataka kuishi na wewe, anaweza hata ruka Indian Ocean juu, anaweza pitia juu ya Indian Ocean atokee side ingine to show you that yeye ndo kusema. So let him go through the entire process, hiyo time, because mkishaanza kuishi pamoja, then why is he bothering kukuja kwenyu na alisha kuoa? Unaona? So sawa, go to church, go to your parents, make it official. I'm Miriam Ndulu, and this is Sister Talk. Keep sharing, keep sharing, and keep sharing. Nawapenda.